Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habadilishi hali ya watu ilivyo mpaka watu wabadilishe yale yaliyomo ndani ya nafsi zao. Maana ya aya hii ni kuwa ikiwa hali ya umma iko katika hali nzuri ya maendeleo ya dini, ya uongozi, ya utawala, Mwenyezi Mungu hawezi akawabadilisha na kuwafanya wanyonge mpaka watakapobadilisha yale yaliyomo ndani ya nafsi zao, hali itabadilika kuwa mbaya. Na umma wowote, wakati wowote umma wa Kiislamu utakapokuwa umezorota, hali mbaya, wako kwenye hali ya unyonge na kutawaliwa na dhul, basi pia hawawezi kutoka kwenye unyonge huo mpaka mwanzo waamue kubadilisha yale yaliyomo ndani ya nafsi zao. Hii ni kaida ya Qur'an, hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu wake. Wala sunna hii haibadiliki, walan tajida li sunnati llahi tabdila. Huwezi ukapata mpangilio wake Mungu huwa ni wenye kubadilika. Huu ndio mpangilio wa Allah. Badilikeni, mtabadilika. Badilisheni yaliyomo ndani ya nafsi zenu, hali yenu itabadilika. Hamubadilishi yale yaliyomo ndani ya nafsi zenu, hali haiwezi kubadilika. Na hapa ndipo mahali ambapo kwahitajika kusahihisha ule ufahamu muovu. Ufahamu muovu ulio leo ni kuwa dini ni ya Mungu, yeye ndiye aliyoileta, na sisi Waislamu tumeifuata dini hiyo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye mwenyewe Jalla Jalaluhu abadilishe hali tu. Tulaleni sisi, tukiamka usubuhi bendera ya la ilaha illallah iko juu, mashallah, Uislamu umeendelea, watoto wasoma. Mambo hayawi hivyo, lazima tubadilishe mawazo haya. Gari imeharibika, usikae na kitabu ukaisomea Yasin na Tabaraka na dua. Angalia spare gani imeharibika, badilisha spare, gari itapiga start, itaondoka. Ikiwa huna, labda watakujaribu jaribu ni ile ile mbovu, basi uichaliki chaliki kidogo hivi uiweke, angalau ikifikisha unapotaka kwenda. Lakini sio gari spare fulani imeharibika na wajua jamani, tukeni tusome Fatiha kidogo hapa, tuteni, manake mambo ya Mungu, mambo ya Mungu yote hayawi, gari itabaki hapo hapo.